Kuna ndawa, kuna ndawa. Now inua juu. Sema kwa jina la Yesu. Kila mdomo iliyonisengenya nikiuma hii tunda itanyamaza. Kila mtu aliyekusanyika akakusengenya, vile tunakula hii matunda, mdomo yake inafungika. Pa, pa, pa.
Oh yes! Nabii Mkuu Apostle Jeremiah Kioko, kiongozi wa kanisa la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, anawaalika wote kwenye ibada ya matunda. Ni tarehe 7 April 2024, ambapo kila mmoja atakuja na tunda lake.
Nashika mchawi, kuna mchawi hapa, nashika mchawi, nashika mchawi hapa, nashika wachawi, nashika wachawi hapa, nashika wachawi wa pesa, wachawi wa pesa, wachawi wa pesa, wachawi wa pesa. Come out, come out, come out, come out, come out. Chomeka na moto, semeni fire, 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 sema fire, fire, sema fire. Tutakuwa na ibada ya matunda. Biblia inasema ule mti utazaa matunda ya kutosha kila mwezi. Ninataka nikueleze kitu kimoja, ya kwamba Mungu abahatishe wale watakuja ibada ya Jumapili. Naamini Mungu ya kwamba utapata matunda kila mwezi, utapata matunda kila mwezi, utapata mafanikio kila mwezi kwa jina la Yesu Kristo.
Unahitaji kuzaa matunda katika eneo gani? Je, ni katika kazi yako, ndoa, biashara na hatma?
Sijaona utajiri kama hii. Naona Bwana akitenda miujiza. Naona Bwana akitenda miujiza. Naona Bwana akitengeneza. Angalia vile wingu linashuka hapa. Angalia vile inashuka hapa, ndivyo itashuka kwa nyumba yako. Vile itashuka hapa, ndivyo itashuka kwako. Kwa hivyo kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari. 1, 2, 3, pokea. Vile imeshuka, ndivyo inashuka kwa nyumba yako.
Kuna watu wako lakini hawana matunda maishani mwao. Unaweza kuwa umezaliwa katika familia, lakini ile familia hakuna mmoja ako na matunda inaweza saidia mtu kesho.
Sasa hawajaolewa.
Unaweza kuwa umeolewa na ukakosa matunda ya tumbo lako na ukakosa kuzaa watoto. Unaweza ukafanya kazi, ukafanya kazi miaka mingi, lakini matunda ya mikono yako ukaikosa.
Wote hamna kazi.
Na kazi ndoa hakuna. Mwenye aliolewa wa kwanza alitoka na watoto, wa pili pia juzi.
Na wote mumesoma.
Juzi naye pia brother yangu pia wakapata na bibi yake wote.
Brother yako amesoma. Ako na degree.
Huwa kwa college Thika, anamalizia na ni mimi namlipia fee, lakini nang'ang'ana.
Ako college. Oh Jesus.
Aki, huyu tulimpea aibu, alijifanya yeye ni shujaa.
Yeah.
Acha tuone Mungu wake ako wapi.
Yeah.
Saya anateseka, anaenda kufanya umaid wanamfukuza. Anaenda kwa nyumba ingine umaid wanamfukuza.
Kai.
Kwa sababu tulimtumia spirit ya rejection.
Inua mkono sema mchawi yoyote aliyeniroka, aliyeroka watu wetu.
No.
Mama kama huyu akifanya mate, what is that?
Wewe hata alipita college. Alipita akapata, unaona ukienda college alipita akafanya graduation, siku yake graduation chini. Tuone anajifanya hapa.
Alikuwa anasomea nini?
Alisomea ati social worker. Hati akapata diploma. Saa yako wapi? Anaoshea watu vyombo. Na hata kwa nyumba yenyewe hakaingi. Tunafanya mpaka huyo mama anamfukuza bila makosa.
Kila uchawi, kila uganga, kila roho ya majini, kwa jina la Yesu, kupitia matunda haya yanaenda kushindwa katika jina la Yesu. Kila roho ya mashetani, inua juu, sema kila roho ya mashetani, kila roho ya waganga, kila roho ya wachawi, kuanzia saa hii, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire in the name of Jesus. Unapouma hii tunda, unapouma hii tunda tu, utasikia tofauti ndani yako, utasikia kupona. Wengine mtaanguka, wengine mtakombolewa, wengine mtasikia kizunguzungu, wengine mtasikia mmepona kwa jina la Yesu.
Inua hivi sasa. Baba, katika jina la Yesu naitakasa. Uma mara ya kwanza. Hakuna. Mara ya pili. Nasikia imeanza kutoka mapepo. Nasikia? Ngojea mara ya tatu. Mimi naitwa Nabii Jeremiah. Nilimuona Yesu mara tatu. Mimi sibahatishangi. Uma mara ya tatu. Nguvu zinashuka. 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 Pokea.
Baada ya kula matunda, kila kitu ambacho kimekuwa kikikufanya usizae kitakomeshwa. Kitabu cha Ezekieli 47:12 kinasema, mti utamea na utazaa matunda ya kila mwezi, kwa vile matunda ya kila mwezi ni mshahara wako, maana watu wanaofanya kazi hupata pesa kila mwezi.
Sema hii ya saba ni ukamilifu. Nitapona kabisa. Dawa hakuna. Hii ndio dawa. Teremsha. Inua, sema hii ndio dawa. Teremsha. Sema hii ndio chakula. Teremsha. Sema hii ndio majani. Teremsha. Sema hii ndio mshahara. In the name of Jesus. Mara ya saba. Shak. Kula.
Basi nawe utakuwa na matunda katika kazi yako, afya, hatma na biashara yako kwa jina la Yesu.
Nini ilitendeka kwako after kula matunda?
Mimi wakati ulikuwa unatuambia tuombe hapa, nilikuwa nasema tu ndio vile nilikwambia niko na kesi kotini.
Yes. Yes.
Nilikuwa nasema tu Mungu nionee huruma.
Yes.
Wakati tumeenda kotini nikaitwa, faili ya koti haikuwa inafanana yenye nilikuwa nayo, imeitwa Njoki Ndung'u na mimi naitwa Eric, na kesi ikaisha.
Yes. Kesi ikaisha. Ngoja kwanza. Sasa wewe umesimama hapa, umeshinda kesi.
Saa hii nimetoka huko Thika nikikuja mbio nikuja kutoa ushuhuda, nimeshinda.
After kukula tunda Sunday.
Sunday. Na nilikuwa naomba sana nikiinua hiyo tunda nikisema tu Mungu nisaidie.
Yes.
Wednesday nikaweze kufaulu.
Na umeshinda.
Na nimeshinda.
Nilikuja hapa, hiyo ilikuwa siku wakati wa matunda. Nilikuwa mgeni kabisa hata Baada ya kuchukua hilo tunda na kula, nilifika nyumbani my co-wife.
wakati wa matunda. Yes.
My brother-in-law's wife.
Yes.
Mungu ni wa maajabu, hakuugua. Alilala na akalala hakuamka. Sasa sijui vile ilikuwa.
Unataka kumaanisha kulala na kutokuamka ni kukufa?
Kabisa.
Kumekucha.
Kabisa. Nikashangaa kulikuwaje, nikaambiwa Florence kuja mazishi, nikasema mimi nimetoka ward na nimeambiwa nisikutane na watu, sikuenda. Juzi nimesikia bwana yake amesema ati amechanganyikiwa, anataka Florence aende nyumbani.
Wewe sasa?
Mimi sasa niende nyumbani.
Sasa huyo ni ndugu ya bwana yako?
Ndugu ya mzee. Nikasema mimi nyumbani siji, malizeni maneno yenu vile mlianza. Hiyo ikaisha hivyo.
Sasa Usiende uume tunda Sunday.
Amen.
Sasa si aliuma tunda siku ile. Kwenda mtu akaenda akiendanga. Unajua kifo inaweza kuhamishwa. Kifo inaweza hamishwa. Na kama kifo inaweza hamishwa, umaskini inaweza hamishwa.
Amen.
Mimi sijui kama unanielewa.
Amen. Amen.
Biblia inasema Hezekia akasema niongezee miaka na akaongezewa. Halo?
Yes.
Kwa hivyo kama kifo inaweza hamishwa, utajiri inaweza hamishwa ikaja kwako.
Amen.
Mema yanaweza hamishwa na yaje kwako.
Amen.
Walete marafiki na familia ili kushiriki upako wenye matunda. Walete wenye matatizo sugu yote, ukimwi, presha, vifungo vya kichawi, matatizo ya ndoa na mengine yote. Yesu atatenda.
Unajua Wafula ndiye alikuja hapa Sunday ya mwisho tarehe 27. Na tulipokuwa tukipraise alisikia nguvu zimeingia kwa mwili, mwili yake ikapata nguvu. Alikuwa amekalia wheelchair for how long?
For 1 month at 1 year and 4 months.
1 year. Kwa hivyo hiyo ni 16 months. Sema amen.
Alikuwa Kenyatta Hospital, hata mabarua zake hatujatoa kwa hiyo kiti, everything iko pale, confirmation ya daktari na kila kitu. Sema amina. Akakuja, alikuwa ameketi pale, akasukuma kiti yeye mwenyewe mpaka hapa. Wafula, nilipewa testimony yako uliyepatia pastor wangu kwamba hata sitaki kukuuliza saa hii because inahuzunisha zaidi.
Nabii atakupandisha kwa madhabahu matakatifu na kukukabidhi mafuta ya upako ambayo ameyaombea kwa siku 14 mlimani.
Kuna ndawa, kuna ndawa. Now, inua juu. Sema kwa jina la Yesu. Kila mdomo iliyonisengenya nikiuma hii tunda itanyamaza. Kila mtu aliyekusanyika akakusengenya, vile tunakula hii matunda, mdomo yake inafungika. Pa, pa, pa. Hey!
Anawaalika wote kwenye ibada ya matunda ni tarehe 7 April 2024, ambapo kila mmoja atakuja na tunda lake.
Tulikuwa babaya, eh? Mzee weka bidii. Furaha yangu. Nasema furaha yangu. Nasema furaha yangu. Nasema furaha yangu. Inua tunda la mrahi pale juu.
Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Marikiti, opposite Wakulima House. Wote mnakaribishwa.
Bwana akubariki. Mimi naitwa Jeremiah, Prophet Jeremiah, KPCU ghorofa ya 7. Sunday, Sunday, Sunday itakuwa kali sana. Kila mmoja atakuja na matunda. Vijana wanasema itakuwa noma. Mitume wanasema kutakuwa na nguvu za Bwana. Karibu sana Sunday. Watu hawa wote watakuwepo. Chukua nafasi yako. Usikose Sunday. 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 Watu wa Bungoma, Kakamega, Kisumu, Busia, Mombasa, Nairobi, Makueni, Kitui, Nairobi na vitongoji zote. Hapa Sunday, ibada ya kwanza saa 12, ibada ya pili saa 3. Usikose, maana Yesu atafanya miujiza, maajabu. Leteni wagonjwa